Siku ya leo kubwa ambayo inazikutanisha timu mbili kubwa ambazo ni Inter Lagos na Remo Star kwenye mashindano ya Net Niger Youth Challenge Cup. Na hii game ya leo ilikuwa ni raundi ya kwanza, huku timu zingine wakizipiga kwenye viwanja vingine. Huku barabarani tunamwona huyu mshikaji anaitwa Ibuku Nsaka, ila wacha tu tumuite Saka. Muda huo uwanjani mashabiki wanamiminika tu. Asa huyu Saka alikuwa ni mmoja wa wachezaji wa Remo Stars na alikuwa ndo namba 9 yao tegemezi. Lakini pia upande wa pili tunaona Inter Lagos nao pia wanajiandaa, na huyu mwamba mwenye brichi ndo mfungaji wao. Jina lake anaitwa Jason Opara. Hii ngoma ilikuwa mubashara pia kwenye redio. Sasa kupitia hawa makomenteta tunagundua kwamba atakayeibuka MVP kwenye haya mashindano, yani mchezaji bora wa mashindano yote kwa ujumla, atapata nafasi ya kwenda kuchezea moja ya timu kubwa Ulaya, maana kutakuwepo na maajenti wakubwa pia. Lakini sio hivyo tu, kwa wale ambao wataibuka mabingwa watajishindia kibunda cha dola 200,000 za Kimarekani, ambao ni sawa na milioni 490 za Kitanzania. Kwa hiyo ilikuwa sio kinyonge mzee. Huku nje kuna huu mwamba ndo anaingia, anaitwa Nnamdi Okeke. Ni CEO wa moja ya timu zilizopo Ulaya na ndo alopewa dhamana ya kuchagua MVP kwenye haya mashindano. Basi kwa heshima nyingi alikaribishwa mpaka ndani, na huyu unayemuona pembeni ni binti yake anaitwa Ngozi. Basi bana, muda wa game ukafika. Saka kama kawaida akawa anauwasha kishenzi, lakini kwa makusudi Jason akamchezea rafu, alafu refa akasema ule ni wa kurusha na sio faul. Kweli bana, kapteni wao akaenda kurusha. Alitumia nguvu nyingi mno mpira ufike golini, na bila kukosea Saka akamaliza.
Oh my God! Wonderful! Super fantastic goal!
Washikaji wakawa wamepata goli la kuongoza dakika ya 30. Basi bana, gemu ikaendelea. Saka akalipiza kwa kumchezea Jason faul. Kwa bahati mbaya kuangalia vizuri, maana ile ilikuwa ni nje kidogo tu ya box. Hivyo Inter Lagos wakawa wamepata free kick ya karibu mno. Mpigaji wao alikuwa ni yule yule Jason. Mshikaji naye bila kukosea akaining'iniza nyavuni. Ikawa ni 1-1. Half time ilipofika wakaenda mapumziko. Bosi Nnamdi na binti yake wakakutana na huu mwamba anaitwa Mr. TJ ambaye ni brand officer wa kampuni ya Bet Niger, wadhamini wakuu wa haya mashindano. Anamwambia kwamba binti yake ameanza kuhisi kuwa Jason ndo anaweza kuwa MVP wa haya mashindano, na hiyo ni kwa sababu tu ya performance alionyesha kipindi cha kwanza. Mr. TJ akamwambia kuwa wajaribu pia kuangalia na namba 9 ya Remo Stars Ibuku Nsaka, maana alikuwa anajua sana. Kweli bana, kipindi cha pili kilipoanza Saka akaanza kufanya yake. Aliwachukua wote hadi kwenye boksi, kisha kipa akamkwatua, ikawa ni penalty. Mchizi alisimama mwenyewe kuipiga, lakini kwa bahati mbaya kwenye kupiga akakosa. Sasa wakati amelala anajilaumu, kipa akaanzisha counter attack. Nyuma kukawa hakuna watu kabisa. Inter Lagos wakafanikiwa kuweka chuma cha pili, na mfungaji wao alikuwa ni yule yule Jason, na kwa bahati mbaya ilikuwa ni dakika ya 90. Hivyo ile wanaanzisha tu mpira nao ukaisha. Kwa hiyo Remo wakawa wanapoteza mchezo wao wa kwanza, huku akibakiza mechi moja tu ya playoff ili wapate tena nafasi ya kwenda fainali. Washikaji wakawa wanatamba kishenzi. Sasa kwenye vyumba vya kuvaa washikaji wakawa wanamlaumu sana kwa kukosa ile penati, lakini kuna huyu jamaa yake hapa akawa anamtetea. Muda huo inaingia meseji kutoka kwa mama yake inamuuliza yuko wapi, maana toka afungue duka ni saa sasa hajatokea, na yeye ndo huwa anasimamia pale dukani. Kabla hajaondoka, Saka ikabidi aombe msamaha juu ya kilichotokea, lakini huyu mshikaji wake akamwambia haina haja, huo ndo mpira, lakini hata hivyo bado tuna game moja ya kujitetea. Muda huo bi mkubwa anatuma tu meseji, ikabidi atoke ili amwahi. Ili anafika hapa akagongana na huyu bidada, kumwangalia hivi ni Ngozi. Akataka ampe hela ili akanunue soda nyingine. Ngozi akamwambia haina haja, samahani, mama alinipigia ndo maana nilikuwa nawahi. We usijali, mi naelewa. Hata hivyo umecheza vizuri sana leo, ila tu usije ukaja kukosa tena penati. Ah, nitajitahidi. Sasa wakati stori kadha wa kadha zinaendelea, Jason likaingia afu likaanza kuongea kashfa tu. Unajua nini? Acha kuongea na vijivulana vidogo kama hivi. Njoo uongee na wanaume kama sisi tunaojua kushinda magoli nje na ndani ya uwanja. Alipomaliza akamkisi mkono kisha akaondoka huku anamcheka Saka kwa kukosa ile penati leo. Mshikaji alimind kishenzi. Muda huo huo akaingia bosi Nnamdi kisha akamuita binti yake ili waondoke. Huku mama anazidi kupiga tu simu. Kweli bana, mshikaji alifika mpaka dukani kwa mama yake. Hatimaye ndo unafika sasa. Lakini mama, mimi nilikwambia leo nina game, kwa hiyo tufunge duka sasa maana una game, si ndio? Mshikaji ikabidi aombe msamaha. Hebu chukua oda za watu hizi uzipeleke na ole wako ukosee. Mshikaji ikabidi azipeleke. Mida ya jioni tunamuona huyu bibi anaitwa Tinuke anapokea simu Mamake anamwambia kuwa anamuita nyumbani haraka sana. Huyu naye mamake ni yule yule mamake Saka. Ina maana hawa wawili mama yao ni mmoja. Kweli bana, ikabidi aruke mpaka nyumbani. Alipofika mamake anamueleza kuwa mdogo wake Saka anakataa ofa ya scholarship ya kwenda kusoma nchini C+, na hiyo ni kwa sababu tu ya mpira. Dogo yeye ndoto zake ilikuwa ni kucheza mpira tu. Anaamini kwa kufanya hivyo sio tu kutimiza ndoto zake, ila pia atatimiza ndoto za baba yake pia, ambaye naye kabla hajafariki alitamanigi sana kumuona anafanikiwa kwenye mpira. Lakini bi mkubwa yeye alikuwa hataki kabisa. Dada yake Tinuke yeye mara zote amekuwa akimsapoti sana mdogo wake, hadi bi mkubwa akawa ana mind, huku Ngozi anazidi tu kumfuatilia Saka kwa njia ya mitandao. Lakini inapofika mida ya usiku, ndoto inamjia jinsi babake alivyokuwaga akimsapoti hadi akaangukaga kwa mstuko na kupelekea kifo chake. Mara akastuka kitandani, kumbe bana ishakuwa ni asubuhi. Sister yake Tinuke naye alikuwepo pale, maana walishazoeana sana, na ukizingatia hakuwepo pale Nigeria kwa muda mrefu, alikuwa nje ya nchi kimasomo. Mshikaji alipomaliza akatoka. Sasa siku ya leo zinakutana timu mbili ambazo walipoteza game zao za kwanza, ambao ni Remo Stars na Kwara Diamond, na mshindi atakayepatikana leo atapata nafasi ya kwenda kucheza fainali. Kama kawaida, Tinuke alikuja uwanjani kumsapoti mdogo wake Saka, na kweli muda wa gemu ukaanza, na kiukweli gemu hii Saka na timu yake waliwaka sana. Ikawa ni shangwe tu, Saka ndo aliibuka nyota wa mchezo kwa kufunga hat-trick. Baada ya kumaliza akawa anarudi nyumbani na dada yake. Tinuke alimpongeza sana mdogo wake kwa kuwa na mchezo mzuri leo. Mara akatokea Ngozi na chenyewe kikawa kinampongeza tu. Saka ikabidi amtambulishe dada yake. Baada ya kumaliza, Ngozi akamwambia baba yake amevutiwa sana na performance yake ya leo, hivyo anamuita. Washikaji ikabidi wasogee. Mr. Namdi alimpa mwaliko aje nyumbani kwake weekend hii, maana ndo siku ambao yatatajwa majina ya wachezaji ambao wataingia kwenye kipengele cha MVP. Saka alifurahi sana. Unaweza ukaja na meneja yako hapa. Ah, huu ni dada yangu, lakini ndugu ndo wanakuaga meneja wazuri. Tinuke ana enjoy mwenyewe. Kisha walipomaliza wakasepa. Kweli bana, ikafika siku ya tukio na mzee mzima Saka aliingia na dada yake Tinuke. Walilipuka kishenzi hadi Ngozi mwenyewe akawa haamini. Alisogea kisha akawakaribisha, lakini alipoanza kuongea na Saka, Tinuke ikabidi awapishe. Asa wakati stori kadha wa kadha zinaendelea, akaja huyu mwamba hapa Mr. TJ, yule brand officer wa kampuni ya Bet9ja ambayo ndo imedhamini yale mashindano, akawa anawapa hai. Tinuke akamuona, akaona huyu jamaa vipi tena? Ikabidi amke amfuate. Alipofika akajifanya naomba kuongea naye kuhusu biashara. Mshikaji naye bila hiana akakubali. Walipoondoka, Saka naye akaona ile ndo nafasi, akamuomba mchumba namba. Ngozi naye bila hiana akamtajia. Lakini kumbuka hawa wawili tayari walishakuwa na connection fulani hivi. Mara kuna bidada alitumwa kuja kumuita Ngozi. Huku tunamuona Tinuke kamburuza Mr. TJ hadi huku nje. Kwani unataka nini wewe? Kwanza nimefurahi kukuona. Hilo sio jibu la swali nilokuuliza. Mimi ninachohitaji ni kuonana na mwanangu tu. Yule sio mwanao, aliongea kwa sauti hadi mwenyewe akajistukia. Yule sio mwanao, tulishakubaliana, lakini mbona sasa unataka kumharibia? Mimi mbona sina lengo la kumharibia. Kwa hiyo unataka nimwache tu aendelee kuamini kuwa baba yake amefariki wakati bado nipo hai? Mimi ninachohitaji ni kuwa karibu na mwanangu tu. Ile Tinuke anageuka hivi ni Ngozi. Ina maana akasikia baadhi ya walivyoviongea pale. Tinuke alimuomba asije akamwambia Saka, maana hana anachokifahamu kwa kile walichokiongea pale. Ngozi naye akakubali. Sasa hapa inaonekana kuna ukweli ambao si hatuufahamu. Je, Mr. TJ ni babake Saka au kuna nini kinaendelea? Wacha tuone, tutajua tu huko mbele. Bas bana, pati ikaendelea kama kawaida. Yakaanza kutajwa majina ya wachezaji ambao wataingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombania mchezaji bora. Mchezaji wa kwanza kutajwa alikuwa ni Jason Opara. Watu makofi tu. Saka anajiuliza, hivi nitakuwepo kweli? Walitajwa kama wawili hivi na mwishoni kabisa jina lake naye likatajwa. Basi alifurahi sana, maana ukumbuke kuwa atakayeibuka MVP atapata nafasi ya kwenda kucheza Ulaya. Huku nyumbani bi mkubwa kawaka kishenzi baada ya kusikia habari za Mr. TJ. Ni mara ngapi nimekwambia ukae mbali na yule mwanaume? Mama, lakini unavyofanya so fair, so fair kabisa. Hivi una shida gani wewe? Kwa hiyo unamtetea mwanaume ambaye alituacha kipindi chote hiko? Mama, hebu tuache kuongelea mambo alopita. Kwa ulitaka tuongelee kitu gani? Kukwambia uendelee kumjaza yule mtoto aendelee na masuala ya mpira aache kusoma? Kwa taarifa yako, sitaki kumuona yule mwanaume karibu na mwanangu. Lakini mama, mbona kama unipi nafasi wakati yule ni mwanangu?
Huna shukrani. Hivi unawezaje kuniambia maneno kama hayo wewe? Na hapa ndo tunagundua sasa, kumbe huyu Tinuke ni mama halisi wa Saka. Ina maana huyu bi mkubwa ni bibi yake, na hata huyo mzee anayejua ni baba yake, sio baba yake, ni babu yake. Sijajua ni kitu gani kimetokea hapo katikati mpaka dogo akawa anajua kuwa huyu bi mkubwa ndo mama yake, alafu Tinuke ndo dada yake, wakati kiuhalisia haiko hivyo. Tinuke aliingia ndani na kuendelea kumpa moyo Saka kuwa atafanikiwa tu kwenye ndoto zake. Tunatupa kesho yake. Leo ilikuwa ndo siku ambayo wale wachezaji wote ambao wameingia kwenye kipengele cha kugombania mchezaji bora anapiga picha. Hivyo mchakato ulianza mapema sana. Mara akaingia Mr. TJ. Mwamba msimamo wake ulikuwa ndo ule ule, kuwa karibu na mwanae. Wakati huo Tinuke alikuwa hataki kabisa Saka ajue kinachoendelea. Basi ikawa ni vuta nikuvute. Hasa katikati ya mchakato, Jason kuna njama aliitengeneza. Kuna mshikaji alimpa ishara acheze mpira, kisha akaenda kumsukuma Saka kwa makusudi, yani ili mradi tu amuumize. Alafu na yeye akawa anajifanya kama kaumia. Kweli bana, dhamira yake ilikamilika, mshikaji akawa kateguka mguu, hadi kutembea akawa anatumia gongo. Basi leo alimchukua Ngozi kisha akaja naye mpaka kwenye haya mazingira hapa, kisha akamsanua kuwa hapa ndo alipokulia akicheza mpira. Na kweli kuna dogo mmoja alimuona akaja kumuomba wakacheze mpira. Sasa dogo, huoni nimeumia mguu? Ngozi akataka aende, maana naye ametoka kwenye familia ya boli pia. Kweli licha ya kuonekana na miguu softi, lakini bibi alikuwa anajua kukinukisha sana. Basi Ngozi kilifurahi chenyewe. Mida ya usiku washikaji waliendelea kuchati kama kawaida. Saka alimuomba Ngozi kesho yake waonane ili kuna kitu amshauri. Kweli bana, kesho yake ilipofika washikaji wakakutana. Saka alimuomba Ngozi ushauri kati ya kucheza mpira na kwenda kusoma, ni upande upi unabamba zaidi, maana presha kwa mama yake imekuwa ni kubwa sana. Hivi kwani kuna ulazima wewe kwenda huko Ulaya kusoma? Nahisi upo, kwa sababu marehemu babangu alitamanigi pia kuniona nasoma, lakini babako hajafa. Unasemaje wewe? Niliwasikia Mr. TJ na dada yako Tinuke wanaongea kuhusu baba yako, kisha wakaniomba nisikwambie, lakini mi naona unastahili kujua. Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa maisha yangu yote ni uongo? Sasa mbona kama unataka kunilaumu mimi wakati familia yako wenyewe wamekudanganya? Hebu acha kuiongelea familia yangu hivyo wewe, unajua ni jinsi gani wana umuhimu? Basi pale ikawa ni tafrani tu. Mshikaji aliondoka pale akiwa ana hasira nyingi mno. Alipofika akaenda kugonga chumba cha Tinuke, kisha akaenda kugonga na chumba cha mama yake. Kuna tatizo gani hapa? Mbona unagonga mlango kama umekula bangi? Nataka mniambie ukweli, babangu ni nani? Lile swali ilikuwa ni gumu, ikabidi waangaliane kwanza. Alafu huyo Mr. TJ ni nani? Umeona? Nilikwambia wewe, kaa mbali na ule mpuuzi. Ona sasa kilichotokea. Tinuke aliomba aingie ndani kisha akatoka na boksi. Alafu akaanza kutoa stori sasa. Kumbe bidada alipataga ujauzito wa Saka akiwa na umri wa miaka 16 tu. Na mwenye huo ujauzito alikuwa ni Mr. TJ ambaye naye kwa miaka hiyo alikuwa na umri wa miaka 17. Ina maana wote wawili hawakuwa wamekomaa bado kiakili. Mshikaji alisafirigi na kwenda Ufaransa kusoma, kisha wazee wake Tinuke nao akampeleka bibie Marekani kusoma na kuamua kubaki na Saka wakimlea kama mtoto wao. Basi toka kipindi hiko mshikaji amekuwa akiamini kuwa yule ndo mama yake na huyo dingi alofariki alikuwa ndo baba yake. Sasa lile boksi ndo lilikuwa lina barua zote ambazo walikuwa wakitumiana na Mr. TJ ili kujua mtoto wao anaendeleaje. Kumaanisha kwamba Mr. TJ naye kumbe alikuwaga anampenda sana mwanaye, ila ni vile kwa kuwa alikuwa wadogo wazazi wao wakawa wanaamulia tu. Saka kasikiliza lakini hawaelewi kabisa yani. Aliamka kisha akawaambia kuwa anahitaji muda wa kuwa peke yake, hivyo ataenda kulala kwa mshikaji wake. Tinuke alimuomba msamaha mamake juu ya kile kilichotokea, maana walipanga iendelee kuwa siri, lakini pia alimshukuru sana kwa kumlea mwanaye katika maadili mazuri. Bi mkubwa naye bila hiana akakubali kumsamehe, huku Saka usingizi hauji kabisa, anajiuliza hii imekaaje. Sasa wakati asubuhi anatoka na mshikaji wake wakakuta boksi nje. Alikuwa ni mama yake Tinuke kalileta pale na alimuomba sana afungue asome. Basi mshikaji akapata muda wa kuzipitia zile barua, kisha alipomaliza mshikaji wake akamchukua wakasepa. Basi washikaji waliendelea na mazoezi kama kawaida ili kujiandaa na fainali. Muda huo Mr. TJ yupo pembeni tu pale anamfuatilia mwanaye. Walipomaliza mazoezi akapata muda wa kuongea naye, na kwa kuwa mshikaji alishaambiwa kinachoendelea ikabidi tu ampe ushirikiano dingi. Faza alikuwa anajutia sana, na kwa kuwa alikuwa anampenda sana mwanaye akampa na zawadi ya viatu. Basi Saka akaifurahia sana ile. Walipomaliza kuongea mshikaji akasepa. Kumbe Tinuke naye alikuwepo pale.
Bas bana, siku ya fainali ikafika, washikaji wakawa wanapata msosi ili waingie kufanya warm up, lakini Saka alikuwa anakula haraka haraka sana. Huyu mshikaji wake alipomuuliza, alimwambia kuwa kuna sehemu anataka awahi chapu ili awahi kurudi. Alipomaliza akaondoka. Kweli bana, muda wa gemu ukafika na leo mwali alikuwa yupo uwanjani, lakini cha kushangaza ni kwamba mpaka muda wa gemu unafika Saka haonekani. Mshikaji wake akawa anamtafuta sana. Huku ndani mzee mzima Nnamdi Okeke anawapa tu story kuhusu bara lake inapofikaga siku ya fainali kama leo. Mara akaingia Tinuke huku anaonekana hayupo sawa kabisa. Mr. TJ alipomuuliza akadai kuwa Saka haonekani, alafu muda wa gemu umefika, wote wakawa wamevurugwa. Mara Mr. Nnamdi akawaambia kuwa kamuona. Basi kingozi kusikia vile kikawa kinauliza yupo kwenye hali gani. Mshikaji akawaambia kwamba masaa mawili yaliyopita Saka alifika mpaka hotelini walipokuwepo. Alipomuuliza kuwa anafanya nini pale, akamwambia kuwa amekuja kuonana na Ngozi, maana mara ya mwisho hawakuachana vizuri. Basi Mr. Nnamdi alimwakia kishenzi, yaani unakuja kuonana na mwanamke kwenye siku yako muhimu kama hii ya fainali, hivi una akili kweli wewe? Yaani unaacha kujiandaa unamtafuta mwanamke. Hivi kuna mahali unamuona mwenzako Jason hapa? Hebu fanye uondoke mbele yangu. Saka aliona kama dharau hivi, ikabidi aondoke. Sema ukweli, ni kitu gani ulimwambia mwanangu? Mwanao? Nadhani sina muda wa kuendelea kuwasikiliza, wacha nikaangalie game. Kweli bana, muda wa game ukawa umefika, lakini mshikaji bado hajatokea. Yaani jina lake lipo sabu, alafu yeye mwenyewe hayupo. Kweli bana, mapema tu Jason akaweka, kwa hiyo anaiweka mbele Interlagos. Huku ndani washikaji wanaendelea tu kumtafuta Saka. Punde Interlagos wakapata tena penati na mpigaji wao ndo yule yule alofunga goli la kwanza Jason Opara, na hili limwamba ilikuwa kukosa kwake ni mwiko. Ndani ya dakika 43 tu ya kipindi cha kwanza washikaji wakawa mbele kwa magoli mawili. Tunatupwa mjini Kisutu, tunamwona bi mkubwa akaja kudhuru kwenye kaburi la marehemu mume wake, na kwa kuwa Dingi naye alikuwaga ni mchezaji, akawasha redio ili amsikilizishe mjukuu wake anavyokiwasha huko. Sasa ile kusikiliza hivi, mtangazaji anasema kwamba Remo anaongozwa kwa sababu amemkosa striker wao Saka. Ikabidi bi mkubwa avute simu ampigie Tinuke amuulize imekuwaje tena. Mara akaingia Saka. Sasa unafanya nini hapa? Sasa kumbe unafuatilia, kwa nini hujaji uwanjani kunisapoti? Nimefanya hivyo leo ili kumwenzi marehemu babu yako, na ninafikiri hata yeye angefurahi kusikia jina la mjukuu wake linafanya vizuri leo. Hivi umesahau jinsi alivyokuwaga na kusapoti siku za mechi kama hizi? Sasa wakati wanaendelea kuongea akaingia Tinuke akamwambia kuwa gemu ya leo anahitajika sana. Bibi, twende wote basi. Hapana, nyie nendeni, mimi nitasikiliza hapa na babu yako. Washikaji ikabidi waondoke. Kweli bana, mkuku mkuku akafika mpaka eneo la tukio. Ngozi na Mr. TJ walikuwepo pale wanamsubiri. Haraka mshikaji alivaa na tayari yupo uwanjani. Mashabiki shangwe tu kumuona Saka, huku bi mkubwa anasikiliza tu mubashara kwenye kaburi la mme wake. Kweli bana, Saka aliingia akitokea sabu, watu shangwe tu muda huo. Mshikaji alipoingia nafasi ya kwanza tu kupata akaweka, ubao ukawa ni 2-1. Kwenye hili hapa goli la pili jamaa alihusika kama mpishi, yani yeye ndo akamwasisti mwanaye akafunga. Ngoma inasimama 2-2 dakika ya 90. Full time ikaisha sare, ikabidi waende kwenye mikwaju ya penalty, maana hii ilikuwa ni lazima mshindi apatikane. Zilipigwa penati ikawa imebaki moja ya mwisho, ambapo kama ikitokea wakashinda wao ndo wanakuwa mabingwa, na Saka ndo alipewa hiyo dhamana ya kupiga. Mshikaji aliweka kambani bana na kuwafanya Remo Stars kuwa mabingwa haya mashindano. Wazee wake walikuwepo pale kumsupport. Hadi huku Kisutu ilikuwa ni shangwe tu. Mzee mzima Nnamdi mwenyewe alikubali ile show ya Saka na Remo Stars ndo wanakuwa washindi wa zile dola 200,000 za Kimarekani. Bibie Ngozi alifika pale na kumpa ukwaju mwingi kama pongezi. Hiyo inaitwa hakuna kumwandafia mzee. Sasa kwa kuwa hawa wawili walikuwa wanapendana sana, mzee ikabidi awaruhusu tu, na Ibukun Saka ndo anakuwa MVP wa haya mashindano, the most valuable player. Mr. Nnamdi alimpa hizo taarifa na hata Jason mwenyewe akakubali kuwa mshikaji anastahili. Na mwishoni kabisa Saka alipewa mkataba wa kwenda kuchezea klabu ya Inter Milan iliyopo Italy. Na hapa ndo unakuwa mwisho wa hili chupa linaitwa When Love Strikes. Unaweza ukaiangalia hii movie full kwenye platform ya Inkblot. Lakini pia unaweza ukadondosha maoni yako hapo chini, umelionaje hili chupa? Kama ni mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, utakuwa umetisha sana kama utasubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata haya machupa pindi ninapoyaweka hapa. Ulikuwa na mimi Mudy Ndalo, na hivi ndo huwa nafanya. Nawapenda wote na muwe na siku njema.